Ni kweli mahusiano ni muhimu sana kwa kila mtu kuhakikisha anakuwa na mahusiano imara ambayo atamsaidia yeye kuweza kufanikiwa. Na kuna mahusiano ya aina nne ambayo kila mmoja anatakiwa kuwa nayo ili aweze kuhakikisha anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na mahusiano ya kwanza kabisa ni mahusiano kati yako na Mungu wako. Yaani ni lazima uhakikishe utenge muda, uwe na muda kwa ajili ya Mungu wako, kuhakikisha unakuwa una ukaribu na Mungu wako. Tuna vita nyingi sana ambazo tunapigana na nyingi hatuzioni. Ni Mungu ndio anaweza kukupigania kuhakikisha unavuka hapo. Lakini pia mahusiano kati yako na wazazi wako. Sisi wote hapa tumezaliwa, hamna ambaye alishuka mwenyewe. Kwa hiyo tuna baraka nyingi sana tunazitegemea tuzipate kutoka kwa wazazi wetu. Kumekuwa na wimbi la vijana wengi kuwakosea adabu wazazi, kujiona kama wao wakishakuwa wanajihisi kabisa wenyewe wanaweza kufanya kila kitu, kwa hiyo wakawadharau wazazi wao. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha tunakuwa tunawaheshimu wazazi wetu. Baraka zetu nyingi sana zinatoka kwa wazazi. Kwa hiyo ni vizuri na ni muhimu sana kuwaheshimu wazazi, kutambua wazazi wana nafasi kubwa sana kwenye maisha yako kuhakikisha kwamba unafanikiwa. Lakini pia mahusiano mengine ni kati yako na familia, familia yako, familia uliotokea. Haujazaliwa peke yako, una ndugu zako ambao umezaliwa nao tumbo moja, lakini pia umezaliwa na ndugu wa wazazi wako. Hao wote hakikisha unalinda mahusiano yao, kwa sababu ndio watu pekee ambao wengine wote wanaweza kukuacha kulingana na wakati, lakini ndugu zako bado wataendelea kuwa ndugu zako. Hata wao wamesafiri, wapo mikoa mingine, bado watatambua kwamba wana ndugu yao yuko mahali fulani, na bado wataendelea kuthamini uwepo wako hapa duniani. Ila pia mahusiano ambayo ya mwisho ni mahusiano na jamii yako. Kuna ile kauli ambayo wengi wanasema, mimi simjui huyu, atanifanya nini? Lakini mtu yoyote ambaye unaishi naye kwenye jamii ni muhimu sana kwako. Kuhakikisha sana unalinda mahusiano, unamheshimu kila mtu, wote ni muhimu kwako. Hauwezi kujua ni nani ambaye atakayekusaidia na wakati gani. Kwa hiyo tuheshimu kila mtu. Ni muhimu sana kulinda heshima na jamii yako yote iliyokuzunguka. Hao ndio waliobeba hatima ya maisha yako. Hamna mtu ambaye anaweza akafanikiwa akiwa msituni. Tunafanikiwa katikati ya watu. Kwa kusema hivyo, hayo ndio mahusiano manne ambayo kila mmoja wetu anatakiwa azingatie na kuhakikisha mahusiano yanakuwa strong ili kuweza kufanikiwa.